Waingereza, vipi mtafanya tendo hili? Mtafanyaje tendo hili? Dunia nzima inapinga na sababu za kupinga zinajulikana. Waingereza mnazijua na wote wanazijua.
Wakati taifa la Tanzania likitimiza miaka 22 bila ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, leo tunakuletea kumbukizi ya maisha ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alizaliwa tarehe 13 Aprili ya mwaka 1922 huko Butiama, Musoma. Yeye ni kati ya watoto 26 wa Mzee Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Maisha yake ya utotoni aliyatumia kwa kuhudumia uchungaji wa ng'ombe za baba yake, na alipofika umri wa miaka 12 alianza shule ambayo iliyo mbali na kwao huko Musoma, na ilibidi kutembea mwendo mrefu ili kufika shuleni. Mwalimu Nyerere alipomaliza masomo ya shule ya msingi alifanikiwa kuendelea na masomo katika shule ya sekondari ya Misionari huko Tabora. Mwalimu Nyerere alibatizwa na kuwa Mkristo Mkatoliki alipofikisha jumla ya umri wa miaka 20. Kutokana na kuonekana kipaji chake, alichaguliwa kusomea masomo ya ualimu katika chuo cha Makerere Kampala, Uganda kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1945. Mwalimu Nyerere alianza kuonesha harakati za kijamii alipoanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika na tawi la kijamii la Tanganyika African Association ambalo lilianzishwa huku Tanganyika kutetea maslahi ya kijamii ya Watanzania kwa wakati ule. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora na kufundisha kwenye shule ya St. Mary. Katika mwaka 1949 alipata nafasi ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha nchini Scotland na kupata Masters of Arts katika masomo ya historia na uchumi. Mwalimu Nyerere alikuwa Mtanganyika wa kwanza kusoma huko na wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanganyika. Mwalimu Nyerere alirejea hapa nchini na alifundisha masomo ya historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St. Francis huko Pugu karibu na Dar es Salaam. Mwalimu Nyerere alianza harakati za kupigania uhuru wetu alipochaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association TAA, chama ambacho alikisaidia kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Na katika mwaka 1954 alibadilisha jina la chama cha TAA na kuwa TANU, Tanganyika African National Union, ambacho kilikuwa na malengo ya kisiasa kuliko chama cha TAA ambacho kilipigania maslahi ya kijamii pekee. TANU kikawa chama cha siasa na kiliongoza harakati za kudai uhuru hapa nchini. Wakoloni walishtuka kwa kuona msimamo wa Mwalimu Nyerere na walimtaka achague kati ya ualimu au wanasiasa. Mwalimu Nyerere aliamua kuacha kazi ya kufundisha na kuanza harakati za kisiasa za kupigania uhuru kwa kuzunguka nchi nzima na kuzungumza na machifu na watu wa kawaida kwa lengo la kuunganisha juhudi za pamoja na kudai uhuru wetu. Mwalimu Nyerere hakuishia hapo, alikwenda hadi makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini New York na kuhutubia kamati ya udhamini, yani Trusteeship Council, kuhusu madai ya kutaka kujitawala. Aliporudi nchini aliendelea na harakati zake za kupigania uhuru na kuwaunganisha watu kwa kudai uhuru kwa njia za amani. Alishirikiana vizuri na Gavana Richard Turnbull kwa kurahisisha Tanganyika kupata uhuru bila kumwaga damu. Mwalimu Nyerere aliingia kwenye bunge la wakoloni katika mwaka 1958 na mwaka 1960 alichaguliwa kuwa waziri mkuu kiongozi. Na ilipofika tarehe 9 Disemba mwaka 1961 nchi yetu ya Tanganyika ilipata uhuru na Mwalimu Nyerere akiwa waziri mkuu. Na tarehe 9 Disemba mwaka 1962 Tanganyika ilikuwa jamhuri na Mwalimu Nyerere akiwa ni rais wa Jamhuri ya Tanganyika. Mara baada ya Mwalimu Nyerere kukabidhiwa kijiti cha kuiongoza nchi ya Tanganyika, akajikita kwenye harakati za kuijenga nchi ya Tanganyika. Mwalimu Nyerere alianza harakati za kuijenga upya nchi ya Tanganyika baada ya kuwa jamhuri tarehe 9 Disemba mwaka 1962. Nyerere alianza kuondoa mabaki ya utawala wa ukoloni kama vile ubaguzi wa rangi kwenye nyanja za elimu, ajira, makazi na hali zote za maisha ambapo wananchi walinyanyaswa, kuonewa na kubaguliwa na wakoloni. Mwalimu Nyerere alianza harakati za kuondoa umaskini, ujinga na maradhi kwa kuunda wizara mbalimbali serikalini na kuzisimamia katika utekelezaji wake. Mwalimu Nyerere alibadili mfumo wa elimu ya kikoloni na kuleta mfumo mpya wenye kumjenga mwananchi kujitambua na kuwa mzalendo mwenye kuitumikia nchi yake. Na ilipotimu mwaka 1965 alibadili katiba ya nchi iwe chama kimoja cha siasa kwa kuzuia mgawanyiko wa wananchi kutokana na vyama vya siasa vyenye misingi ya ukabila na ukanda. Na mwaka 1964 baada ya mapinduzi ya Zanzibar na kumwondoa Sultan Jamshid Abdullah, Nyerere na Karume walijadiliana na kuamua kuunganisha nchi zao.
yani Tanganyika na Zanzibar, na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964. Baada ya hapo ilipotimu mwaka 1967, Mwalimu Nyerere alitangaza Azimio la Arusha na kuleta siasa ujamaa na kujitegemea kwa lengo la kuondoa unyonyaji na kufanya nchi yetu iwe na mfumo wa kujitegemea katika uchumi. Baada ya Mwalimu Nyerere kuridhika na ustawi wa nchi ya Tanzania, aligeukia harakati za ukombozi wa bara la Afrika kiujumla. Mwalimu Nyerere alianza harakati za ukombozi wa bara la Afrika mapema kabla ya Tanganyika kupata uhuru. Yeye alishiriki kuanzisha PAFMECA, yani Pan African Freedom Movement for East Africa and Central Africa, yani muungano wa harakati za kupigania uhuru wa nchi ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, na alishirikiana na viongozi wenzake kuhakikisha nchi zao zinapata uhuru. Baadaye viongozi wa kusini wa Afrika walijiunga na PAFMECA na kufanya umoja huo uitwe PAFMESCA, yani Pan African Freedom Movement for East, Southern and Central Africa. Huu ulikuwa muungano wa harakati za kupigania uhuru wa nchi za Afrika Mashariki, Kusini na Afrika ya Kati. Juhudi zake na viongozi wenzake zilileta matunda ya uhuru kwa nchi za Kenya, Uganda, Tanganyika, Zambia pamoja na Malawi. Baada ya nchi nyingi za Kiafrika kupata uhuru, Mwalimu Nyerere alishiriki katika kuunda shirika la Umoja wa Nchi Huru za Afrika, yani OAU, na baadaye iliitwa AU, yani African Union. Baada ya nchi hizo kuzipatia uhuru, Mwalimu Nyerere alitia mkazo wa ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kwa kuwa walowezi wa Rhodesia, Afrika Kusini, Msumbiji, Angola, Namibia na Komoro walikuwa hawataki kutoa uhuru kwa njia za amani. Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na Dar es Salaam palichaguliwa kuwa makao makuu ya ukombozi wa nchi hizo. Kwa hiyo vyama vya kupigania uhuru kama vile ZANU na ZAPU vya nchini Zimbabwe, ANC na PAC za Afrika Kusini, Frelimo ya Msumbiji, MPLA ya Angola, SWAPO ya Namibia na Molinaco ya Komoro vilikuwa na ofisi zao Dar es Salaam na harakati zao ziliratibiwa hapa nchini chini ya Katibu Mkuu Hashim Mbita. Juhudi za Mwalimu Nyerere zilileta matunda baada ya nchi hizo kupata uhuru. Baada ya Mwalimu Nyerere kuzifanikisha nchi hizo kupata uhuru wake, alirudisha tena jitihada zake katika kuimarisha upya nchi ya Tanzania. Baada ya Idi Amin Dada wa Uganda kuivamia Tanzania katika mwaka 1978 na kuifanya uharibifu mkubwa wa kuua watu na kuharibu mali huku Kagera, Mwalimu Nyerere aliitetea Tanzania kwa kuondoa majeshi ya Idi Amin kwa kusakwa kila kona ya Uganda. Ushindi huo ulileta sifa kwa jeshi letu la Tanzania kwa ujumla pamoja na amiri jeshi wake ambaye alikuwa ni Mwalimu Nyerere aliyeonyesha ushujaa mkubwa wakati wa vita. Baada ya harakati hizi zote za kuipambania bara la Afrika pamoja na Tanzania kiujumla, kwa busara zake Mwalimu Nyerere akaona ni vyema kuachia kijiti cha uongozi kuwakabidhi vijana ili kuhakikisha nchi inazidi kusonga mbele. Mwalimu Nyerere aliamua kwa hiari yake kung'atuka kwenye uongozi na kumpa Ali Hassan Mwinyi kushika uongozi katika mwaka 1985. Kitendo hiki cha kung'atuka kwa hiari ni nadra sana kutokea katika bara la Afrika, kwani viongozi wengi wa Afrika hukataa kung'atuka kwa hiari. Hii inaonyesha kuwa Mwalimu Nyerere hana tamaa ya madaraka. Lakini baada ya kung'atuka aliendelea kuwa mwenyekiti wa CCM na kuishauri serikali katika masuala mbalimbali. Kwa mfano, Mwalimu Nyerere alipendekeza kuteuliwa kwa Benjamin William Mkapa kugombea nafasi ya urais. Baada ya kung'atuka, Mwalimu Nyerere aliteuliwa na Umoja wa Mataifa kufanya utafiti kuhusu matatizo ya uchumi ya nchi za kusini mwa dunia, yani South South Commission, ambazo ni nchi zinazoendelea, na kupeleka ripoti ya uchunguzi. Mwalimu Nyerere aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa South South Commission kutokana na heshima aliyoionyesha alipokuwa kiongozi wa Tanzania na uzalendo wake katika kutetea nchi zinazoendelea kiuchumi. Kutokana na jitihada ambazo amezifanya Mwalimu Nyerere, wakati wa uhai wake alitunikiwa nishani mbalimbali. Mwalimu Nyerere alipata nishani na tuzo nyingi katika nchi mbalimbali, ikiwa ni namna ya kuenzi jitihada ambazo amezifanya na kuzionyesha katika ukombozi wa bara la Afrika. Mwalimu Nyerere alitunikiwa nishani ya Jose Marti katika nchi ya Cuba, alitunikiwa nishani ya Mondlane katika nchi ya Msumbiji, alitunikiwa nishani ya Neto katika nchi ya Angola, pia alitunikiwa nishani ya OR Tambo katika nchi ya Afrika Kusini, lakini pia alitunikiwa nishani ya Jamaica katika nchi ya Jamaica.
Lakini pia kuishia hapo, Mwalimu Nyerere alikabidhiwa tuzo katika mwaka 1973 ya Jawahar Nehru Award for International Understanding, na katika mwaka 1982 alitunikiwa tuzo ya The Third World Prize. Lakini katika mwaka 1983 alitunikiwa tuzo ya Nansen Refugee Award. Lakini pia mwisho alitunikiwa tuzo katika mwaka 1996 ya Sasserete Kama katika kamati ya SADC. Lakini pia kama haitoshi, baada ya uhai wake bado Mwalimu Nyerere alitunikiwa tuzo mbalimbali, kama tuzo ile aliyotunikiwa katika mwaka 2000 ya Statesman of the 20th Century aliyotunikiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini katika mwaka 2009 alitunikiwa tuzo ya The World Hero of Social Justice by the 63 Centuries aliyepewa na Rais Miguel Escoto Brockman. Lakini ya mwisho aliyotunikiwa katika mwaka 2011 ambayo aligewa tuzo ya Tanzania Professional Network Award. Nishani na tuzo hizi alizopewa kabla na baada ya kifo chake zinaonyesha kuwa Mwalimu Nyerere aliwatumikia watu na kuleta manufaa kwa dunia nzima. Mwalimu Nyerere baada ya kukiacha kijiti cha uongozi wa Tanzania aliendelea na maisha kijijini pake Butiama na aliishi kama mkulima wa kawaida. Mwalimu Nyerere alipatwa na ugonjwa wa kansa ya damu ambao ulisababisha kifo chake baada ya kupelekwa London kwenye matibabu. Kifo chake kilitokea tarehe 14 Oktoba ya mwaka 1999 na kuzikwa Butiama, Musoma. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ndiyo marejeo. Na mpaka kufikia hapo ndio tamati ya kumbukizi ya maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo kumbukizi hii imeanza pale alipozaliwa mwaka 1922 na mpaka mwaka 1999 pale alipo.